Hata kama tutatembea kwa mguu lazima tutafanya. Huko vijijini kote vikao vinafanyika kuanzia ngazi ya shina, wako watu watano wanakaa kwenye vikao kwa ratiba. That is called in English predictability. Na vijana wanapenda watu ambao wako predictable. Sasa ukiona wanapenda Chama cha Mapinduzi, chuo kikuu tunasema mwaka kesho tutatoa bilioni 480 mwaka huu wa shule 2018-19 chuo kikuu, na sisi tunasimamia. Na uzuri, na ndio maana nitakuwa nahitimisha kwa kusema haya mambo tumeyatenda. Sasa ameuliza Polepole anafanya mikutano nchi nzima. Kwanza hii ni hofu, mtu anaogopa tu. Ujue mimi kwanza kwa kunitazama ni mtu mdogo tu, lakini kwa sababu tumekuwa wabunifu kwenye mbinu zetu, tunaonekana tuko kila pahala. Mikutano ninayofanya mimi ni mikutano ya ndani. Nimefanya mikutano Siha, Vunjo ndani, si hawa na viongozi wao kule waje waseme kama mimi nimefanya mikutano ya hadhara. Hilo la kwanza. La pili, mtu wa CCM, na ndio la mwisho, mtu wa CCM akienda kokote huko nchini Tanzania, wananchi wakimuona wanamuona huyu ameleta masuluhisho. Kwa hiyo mimi nikitembea wananchi watanisimamisha barabarani, alo, hapa kuna mtendaji hasomi mapato na matumizi, na nimeliona hilo, na mimi naweza kutoa maelekezo kwa waziri wa serikali ya CCM kwamba waziri wa TAMISEMI Jafo, tukikaa sisi kwenye chama chetu, nataka mfahamu, kwenye chama chetu mimi mjumbe wa kamati kuu, mkuu wa idara makao makuu ya chama, mimi kama kiongozi wa chama, waziri na mbunge, kwa dhamana tulio nayo naweza kumuita kwa maslahi ya chama na umma wa Tanzania, na tumefanya hivyo. Tumekwenda Kigoma, tumeona watu wanaonewa, wanalaghaiwa, wanadaiwa pesa kinyume na utaratibu. Wananchi wamekuja ukumbini, wamejaa wafanyabiashara, wanasema sema neno. Nikasema waziri, kwa nini tunaonea watu, tunatoa sheria bila kuconsult wafanyabiashara? Hili jambo halifai. Na ninazungumza na waziri na wenzake wote, halifai. Na jambo linakuwa halifai, wananchi wanafurahi, na yule bwana atafute kazi nyingine.
Asante Humphrey. Maria, kuna maswali ya kujibu, kuna maoni, kuna nini, dakika mbili mbili labda, kwa sababu nadhani wanataka wasikilizeni pia. Maria, nani mwingine nimeona hapo? Okay.
Asante sana. Mimi naomba nichangie kwanza kabisa.